Wiki tatu baada ya gesi kulipuka na kusababisha maafa huko Embakasi, Nairobi, NTV sasa imebaini kuwa baadhi ya ahadi walizotoa wanasiasa hazijatimizwa. Pesa zilizotolewa na mbunge wa eneo hilo huenda ziliwafaidi wachache waliojilimbikizia. Mwanahabari wetu Brian Obuya alirejea katika eneo la mkasa na kunusa kilichojiri na ameiandaa taarifa hii.
Ni siku 21 baada ya mkasa wa moto kutokea katika eneo la Embakasi. Kufikia sasa watu 11 wamefariki kufuatia janga hilo. Walioponea labda kwa tundu la sindano wakiuguza makovu ya mkasa huo. Nyumbani kwa Maria Nyangige kuna joto jingi kufuatia jua kali linalohangaisha maisha ya wengi hapa jijini Nairobi. Lakini kibaridi kimemjia mwanamke huyo anayesema maisha yake yameharibika pakubwa na huenda asirejelee biashara yake ya kuuza mandazi.
Hayo imenirudisha nyuma sana juu kama saizi renti sijalipa, hii nyumba na kibanda bado, chakula hatuna kwa nyumba, tunapewanga tuna marafiki.
Mama wa watoto wawili wanaomtegemea yeye kwa kila kitu anahofu kuwa sasa watoto wake huenda wakakosa maisha aliyotarajia kuwapa.
Kama saizi sasa sijalipa nyumba, mtoto anaenda tu shule, kama saizi ametumwa fee na sina. Na mimi tu ndio nilikuwa sina mtu wa kutegemea, ni mimi tu.
Mwanawe wa kwanza akilemewa kujiunga na chuo kikuu baada ya kuzoa alama ya cha chanya ama ukipenda C+ kwenye mtihani wa kidato cha 4 wa mwaka jana. Anaomba msaada wa kodi kumwezesha kujisimamia.
Mtu kama mimi hata kama sitarudia kupika hizo mandazi, kuna business mingi naweza fanya, bora nipate capital.
Kando na Nyangige, waathiriwa wengine wa mkasa huo wanalalamikia kutokuwepo kwa msaada ulioahidiwa na viongozi serikalini. Japo wanakiri kupata kujua kuhusu pesa zilizotolewa na mbunge wa eneo hilo Babu Owino, wanasema kuwa mpango mzima ulitekwa nyara na wahuni.